Ilikuwa ni Asasi Half Marathon, tumekimbia kilomita 21. Mimi na ndugu yangu hapa atajitambulisha jina lake.
Bana, naitwa Papian Rohumbiza.
Ndio.
Naomba niseme kwamba ASAS Half Marathon 2021 ni kiboko, ni kiboko.
Ndio. Eh?
Lakini pia nisiache kumshukuru, tunasema huyu ni zaidi ya pacemaker, maana yake bwana amejitahidi kwa kweli kunifanya na mimi nimalize hii 21.
Ndio.
Kwa hiyo asante sana ndugu yangu.
Ndio.
Nashukuru sana Kitenge.
Bwana, hamna neno. Na hapa mwishoni hapa kidogo kilima kile kilikuwa hatari eh?
Kile kilima ilibidi nishike kipande cha tikiti ndugu yangu.
Nilikuona.
Lakini naomba niseme kwamba huyu bwana hajanywa maji, hajatumia glucose, wala hajashika tunda.
Wala ndio.
Ni kiboko.
Ndio.
Asante sana Kitenge.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Basi ndio kama ulivyosikia kilomita 21 tumezikata. Hizi ni kama ubwabwa kwa sisi wakimbiaji. Tuwashukuru sana ambao wamedhamini mbio hizi Asas Company Group Company niseme hivyo. Wameweza kwa mara ya kwanza kuzifanya mbio hizi hapa mkoani Iringa, na mimi imekuwa ni mara yangu ya kwanza kusema kweli kushiriki mbio hizi katika mkoa wa Iringa. Nimekuwa nikikimbia mikoa mbalimbali, lakini kwa Iringa ni mara ya kwanza. Experience ambayo nimeipata ni vilima. Tumekimbia kwa muda mrefu kwenye vilima, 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 lakini uvumilivu umetufanya tumalize mbio hizi na hatimaye kukamata medali kama mnavyoiona medali yangu hii hapa ya kilomita 21 inaenda kukaa katika kabati langu la medali. Sasa hivi tunaiangalia mbele yetu ni CRDB Marathon wiki ijayo Dar es Salaam. Basi kutoka hapa Iringa, mimi ni kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge 21, imeisha hiyo.
Imekuwa ni heshima kubwa sana kuja Iringa kwa ajili ya mbio za kwanza kabisa za nusu marathon za ASAS. Nadhani ni jambo jema sana kwa ajili ya afya, lakini ujumbe mzito, ujumbe mkuu katika mbio hizi ni kuchukua tahadhari kutokana na janga la corona ambalo limekumba dunia nzima. Watu wakumbuke tu kuchukua tahadhari ambazo zinatolewa na maafisa wa afya, zinatolewa na Wizara ya Afya. Na nadhani kama unavyoona watu wengi wanazingatia hayo ambayo wameambiwa, lakini kwangu mimi nimeshukuru sana. Nimekimbia kilomita 5 na nilifika hapa karibu saa 9 usiku. Kwa hiyo sikuwa na muda mwingi sana kujiandaa kuweza kukimbia kilomita 21, lakini nimefurahi sana. Nimepita katika mitaa ya Iringa, watu wamejitokeza kwa wingi kutushangilia. Nimefurahi sana ukipita mitaani watu wanakuita na kukupungia. Kwa hiyo imetupa faraja kubwa sana. Watu wamejitokeza vizuri, na bila shaka kama mipango ilivyo kwamba michuano hii itaendelea, mbio hizi zitaendelea tena mwakani na zitakuwa za kila mwaka, na pengine zitakuwa kubwa zaidi na hata pengine kufika ngazi ya kimataifa. Na uzuri ni kwamba inaiweka Iringa katika ramani ya dunia inapokuja kwenye masuala ya marathon.